Na hivi, unaona. So ni easy kujudge, ni easy kujudge ukiwa nje, lakini ukiwa hapa kwenye training, ukiwa hapa kwa training yoyote, training yoyote yenye unajua kwenye maisha yako, ukiwa kwenye training ni hard. Move yoyote yenye inatrainiwa pale ni hard, ni hard. Imetrainiwa with almost 1,000 attempts, attempts kibao sana. So ni rahisi sana ukiwa nje una judge. Ah, huyu jamaa hajui kunja ngumi, ah, huyu jamaa hajui kurusha mateke, ah, huyu jamaa hajui kurusha hii flips. Ni kama flips and stunts, stunt fulani huyu jamaa ameruka, huyu jamaa hajui kufanya hii stunts. Lakini ukija pale kwenye ground unakuta ni kitu yenye ina spend more time, ina take more time, ina take more power, ina take more energy, ina stress mpaka kwa ubongo. Lakini ni kitu mtu ameiweka kama lifestyle, ni kitu ameiweka tu, hata kama leo sijai attempt hata kidogo, lakini kesho nitakuja kuipiga, nitakuja kuitry kesho. Yaani training yoyote, hata kama ni kulift weights, kuna mtu akiingia hata amateur mwenyewe akiingia kwenye gym hajui hata kushikilia hata dumbbells, ipo. Kuna mtu akiingia kwenye training ukimwambia afanye pull ups, afanye hata push ups, hajui hata kupiga push ups. So kitu yoyote hii yenye inatrainiwanga, kitu yoyote yenye inaitwa training ni hard, ni hard. Kitu yoyote yenye inaitwa training ni hard. Ukifika kwenye ground pale, ile kwanza ile motivation yenye ya kukufikisha pale, ya kuamka kwenye kurespond kwa hiyo alarm na kuweka hiyo respect ni hard. So mtu yoyote mwenye, ndio maana watu wengi wenye wana train wakiona wase wengine wana train wanafanya kwa respect. Hayo mazee wanakupatia ile respect, full respect, wanakupatia ile courage. Mtu yoyote mwenye ana training, mtu yoyote mwenye ni trainer, mtu yoyote mwenye ashai train kitu fulani, akiona mwenzake akitrain anampatianga motisha mbaya sana. Hakuna kitu anaweza toa ya kumdiscourage. Juu huyo jamaa ni mtu mwenye amepitia ile challenge. Huyo jamaa ni mtu mwenye anajua how an amateur akikuja anakaaga aje na professional akikaa kwenye game anakaaga aje. Ni mtu mwenye anajua huyu jamaa venye amekunja ngumi, venye amefanya kitu fulani, venye amechukua hiyo dumbbells, venye amechukua hiyo weight. Yaani ni mtu amesomea hiyo kitu mpaka imeingia kwenye kichwa. So ukiona mtu mwenye anasema mbaya, ukiona mtu mwenye anaongea tu venye anaongea, huyo ni mtu mwenye hajaikaa kwenye hiyo ground. Huyo ni mtu mwenye hajaiingia kwenye ile training camp, akaona ile pain yenye inakuaga pale, akaona ile struggle wasee hupitia, akaona ile wajamaa upita wakiscream hapo, jamaa mpaka anatokwa na machozi. Ni mwanaume, ana roho ya kiume, ana kila kitu ya kiume, lakini anatokwa na machozi.